Tuko kwenye The Local Stories but leo tunakwenda kuzungumza na mama ambaye ni mkongwe, lakini pia ni mtu ambaye kaanza muda mrefu sana na hii kazi. Pia ni kusihi mpenzi mtazamaji unayefuatilia X.MATION, hii ni The X Story, X.MATION Media, X Flixi, today The Local Stories tunakuja na hii kwenye moto sio?
Basi mihogo hapa tunaomba basi kwa mihogo mama.
Ngapi?
Hapo mihogo 30. Anzia 600 zinakuwa. Njoo mulikwe huku.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Habari za kazi?
Nzuri za shughuli.
Shughuli zetu tunaendelea vizuri.
Eh,
Kazi yetu ndio hii, tunatembea mtaani.
ndio.
Yeah.
Eh, eh,
Mama, kwanza nataka nikuulize swali. Hii kazi yako hii kwanza tumeanza muda gani?
mm,
Maana naona kila toka nifika Mbezi Beach, toka nifika Mbezi Beach hapo ni kazi ni hii ndio naifanya kila siku, naonaga hii kazi naifanya.
mm, eh.
Kama yani umeanza muda gani hasa?
Muda nimeanza toka nilivyohamia hapo 2006.
2006. 2006, yani toka 2006 kwamba ndio unaifanya hii kazi au ulikuwa ndio umefika Mbezi Beach?
Mm. Huko nilikokuwa naishi kabla sijahamia huku, nilikuwa nafanya shughuli zingine za kuuza vitenge. Nauza vitenge vya kukopesha.
See.
Sasa vile vitenge vikawa vina changamoto, wakati tumetoka huko, wengine walikohamia sijui, mtaji ukawa umekuwa ni mdogo.
Du.
Naona tu ngoja nijikite kwenye mihogo. Lakini mihogo, kuna mama mmoja alisema, bwana wewe kaanga tu mihogo inapatikana huko nyuki. Basi mtaji ulikuwa ni mdogo tu, nilitumia kama shilingi 15,000.
Mm.
Kanunua mafuta ya shilingi 1,000 na 3,000 na mihogo ya shilingi 10,000.
Mm. Mm.
Kaja nikayakaanga kwa muda wa siku 2, kwa sababu watu walikuwa bado hawajanizoea, lakini walivyozoea nikawa nauza
Mm. Mm.
nauza, nimeuza nimeuza mpaka kwa siku nilikuwa nauzaga vipande asubuhi vipande 300, jioni vipande 300.
Mm.
Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya wanafunzi ambao walikuwa Imutu. Imutu kulikuwa na wanafunzi wengi sana wa madaktari wenyewe chuo.
Chuo. Okay.
Sasa walikuwa ni wanaitana, wakisha kula mihogo wanasema kuna mama mmoja anapika mihogo mizuri sana, wanakuja wanaungana, wanachukua vipande nani, vingine 20, vingine 10.
Mm. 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 Mm.
Haya, wanaagizana, naweza nikapika hata vipande 100 nikavifunga tu pembeni na kuvifungia kila mmoja mmoja anakuja kuchukua.
Mm.
Sasa changamoto iliyokuja baada ya kuhama, chuo ikahamishwa kwenda Dodoma.
Mm. Okay. Mm.
Nilivyoenda Dodoma niliyumba yumba kidogo.
Mm.
Lakini baadaye nikasema sasa siwezi kukaa tena nyumbani.
Yaani kama uliumba kwa sababu ulibadilisha maeneo ya biashara yako, sio?
Maeneo ni haya haya isipokuwa tu wateja wengi.
Wateja.
Kwa sababu wengi walikuwa ni masingo.
Okay. Okay.
Vijana walikuwa ni masingo ambao wanatoka sehemu mbalimbali huko walikotokea na Wamepanga kwa jirani zangu hapa.
Mm.
Wengi ni wapangaji sana, wengi sana unakuta wana wasichana kwa wababa.
Ah.
Kuja kununua mihogo, wanaandika, natoa oda kabisa, niwekee hii, niwekee hii. Nawapikia kachumbari ya mbilimbi nyingi tu, na walikuwa wanapenda sana.
Mm. Sasa hii mbona mimi naona kama miogo imechukua mingi sana. Vipi haiharibiki?
Hii mihogo inaweza kuharibika kama utaitia kwenye maji.
Mm.
Hii mihogo hii zamani tulikuwa wanapanda ile mbegu ambayo ni ya zamani ambayo haiharibiki.
Mm. Eh. Mm.
Hata sasa hivi wanapanda mihogo ya kibiashara ya miezi 6 tu tayari umeshang'oa.
Mm. Okay.
Sasa anang'oa yote shamba, anapotoa mti anaweka mti, akitoa mti anaweka mbegu.
Miezi 6. Mm. Anaweka mti. Ah.
Sasa inakochimbwa huko, kwa sababu mihogo ya ambayo kula inatoka Tanga na haitoki Dar es Salaam.
Tanga. Ah, okay.
Wanaichimba kama leo inakuja kesho yake saa 8 ya usiku imeshashuka.
Saa 8 usiku.
Na sisi tutakuwa tunaondoka hapa saa 9, ikichelewa sana saa 10.
Saa 9 za usiku. I see.
Unaenda kuchukua mihogo, unatoa hapa mzigo, unamenya.
Ah, sasa mimi nataka kujua njia gani unatumia mpaka hii inakaa muda mrefu, labda haiozi, haifanya, haiharibiki.
Hii maji na hii inamenya inayobaki inatia kwenye maji.
Ah, kwenye maji.
Kwa sababu inababuka ngozi inakuwa nyeusi ukiiacha hivyo.
Ah. Ah.
Kwa hiyo nikishaiweka kwenye maji, hii inayouza nitamaliza jioni, naanza tena kuimenya tena, naendelea kuiweka hii kwa sababu ya kesho.
Ah. Da, aisee mama, hongera sana. Kwanza hongera kwa kukua muda mrefu kwenye hii kazi, sababu vijana, mfano sasa mtu akianza kuuza miogo mfano, tunataka nini? Nini results ya haraka, matokeo ya nini ya haraka. Lakini wewe umedumu kuanzia 2006, ni umri wa mtu mpaka leo, ni umri wa mtu unadumu kufanya kazi hii.
Mwanangu ambayo nimeanza naye saizi yuko form 6.
Mm. Ah. Aisee, hongera sana. Hongera, hongera, hongera kwa sababu hii kazi bwana, watu wengi wanaichukulia kawaida. Lakini kumbe ni kazi ambayo watu wanaishi. Wengine wanasomesha kabisa watoto vyuo vikuu.
Wamesomesha watoto na chumba umepanga.
Aisee, hongera sana mama. Na hapa Mbezi Beach toka wewe mwaka 2006 ndio ulikuwa unakuja au ndio umeanza biashara rasmi?
Ndio nimeanza rasmi ya mihogo.
Ila Mbezi Beach hapa ni muda mrefu zaidi.
Yaani mimi ndo nimehamia 2006.
Eh.
Lakini nilipokuwa nakaa nilikuwa nafanya biashara hizi.
Ah. Ah, okay.
Sifanyi biashara hizi, nimekuja kujianzia huku nafanya biashara zingine.
Mtenge. Wow, okay.
Kwa napenda kushauri, kwa mfano kama ushauri
Mm.
akina mama wenzangu labda wanaoniona kwa sasa hivi au wanaonitazama wasikate tamaa.
Mm. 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 Wasikate tamaa ya maisha.
Yaani kazi yoyote unayoifanya lazima ikuletee faida. Kwa sababu gani? Kuingiza zero na kuingiza 100 ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu
Tuna kipindi mama.
unapokuwa unafanya biashara haiwezi kukuangusha.
Mm.
Na hata kama ikikuangusha hauanguki kabisa, lakini watoto wameshakula.
Okay.
Kwa mfano mimi nauza chakula.
Mm. Mm.
Haya, siku hiyo haikuenda sana.
Mm. Mm.
Nachukua mihogo, nawapikia chai wanakula.
Mm. Mm.
Tayari hiyo siku imepita.
I see.
Kesho naendelea. Na pia imeshaniingizia faida, nimenunua kiwanja.
Sawa. Faida.
Faida ya mihogo.
Hii kazi ya mihogo tu.
Ya kazi ya mihogo hii.
Ah, okay. Asante sana. Na hujajitambulisha majina yako sababu kuna
Mimi naitwa Martha Peter Ndayanse.
Martha Ndayanze.
Peter Ndayanse.
Okay. Asante sana. Bwana, huyu ni mama ambaye ni mkongwe hapa Mbezi Beach na ameanza 2006 hii kazi ya miogo. Kama unavyoona hapa wateja wamejaa huko nyuma. Ni mtu maarufu sana hapa. Kwa hiyo karibuni sana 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 eneo hili. Ukifika tu Mbezi Beach hapa, ukifika Afrikana, ukafika Mwafaka Bar, una yani side tu hapo unaingia unapata miogo yako safi kabisa. Hii ni The X Stories, X Prix. Leo mtaani tuko na local stories. Asante sana kwa kutazama X.MATION Media.